Naitwa Abduli, jina langu la kazi wananiita photographer. Naipenda kazi yangu licha changamoto zinazonikabili. Ni mengi hatari nayoyapitia, shida nusu ya kufa yamechenja akili yangu na kuvuruga ndoto nilizozitabiri. Chanzo bishi wa mapenzi, kung'ang'ana kushindwa siwezi, miti yote kujiona mikwezi. Nawaza uenda kisa kazi ndo inafanya msimamo siwezi, hadi nakosana na wazazi. Ahe. Tamaa zikanipeleka kwa Husna, kanipenda sana. Baba kanipa baraka zote, nsimwache nimoe huyu mwana, ila nkashindwa kujizuia, baada Blandina kuniingilia, kwa pesa mahaba kunimwagia, nikadata. Kumbe niwapita mimi sikujua, mwisho wa siku nikafumaniwa, na kule Husna nishamzingua, yani utata. Photographer, photographer, hii ni story ya photographer.
Binti, kila la heri, ila mimi ndo nilivyokwambia, ndo nimemaliza. Sina la ziada kuhusu Abduli. Haya.
Sawa baba, naenda.
Haya, sawa.
Yaani Abduli ameharibikiwa kiasi.
Saa ngapi sasa? Saa 3. Ofisi inatakiwa funguliwe saa ngapi? Leta funguo ofisi. Cheza na kazi.
Mama, kwani unajisikia vibaya sana?
Kichwa.
Kinauma sana? Dawa ulimpa? Ndiyo, nilimpa. Amekunywa? Ndiyo. Ya kifua? Nimempa zote.
Na Ibra amempigia simu.
Mama Ibra tumempigia, amesema anakuja kesho.
Ah, kesho eh? Ah, aje jamani nifanye kazi kule mgawani.
Kuhusu mgani mama hata usiwaze. Tutakuwa tunafungua.
Sawa.
Farida, mletee mama maji ya kunywa. Mama, tupe maji.
Sawa. Mila.
Kunywa maji.
Basi Farida, sijisikii tena. Najisikia vibaya.
Pole mama, utapona.
Halo. Eh. Safi za huko. Kwema. Uko wapi? Safi, uko wapi?
Wewe kila siku unajifanya oh, mimi nampenda Blandina, mimi wewe wa nini, sijui sina shida ya wanawake, sijui nini nini. Sasa ninavyokuambia hivi, Abduli kaenda sasa hivi hapa nyumbani kwako kwa Blandina na inavyoonekana anaenda kulala. Abduli kaenda nyumbani kwa Blandina, yani inavyoonekana hatoki sasa hivi, anaenda kulala kabisa. Yeye ninachokwambia uwai tena uwai. Haya, mimi Blandina, mimi nampenda Blandina.
Ajabu. Safi vipi damu yangu?
Kaka.
Safi damu yangu.
Naona umechelewa.
Mwanangu acha.
Ila sasa umekuwa sana ndugu yangu.
Hamna. Sema maisha mwanangu.
Alafu nilikuona na mtoto mmoja hapa, mama mmoja nani kabeba mtoto hapa. Si ndio shemeji nini?
Hapana, yule ni mke wa rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Peter, anaitwa Mama Ibra yule. Anaitwa Mama Ibra.
Basi ina noma ndugu yangu.
Fresh jamaa.
Hizo tugeto basi.
Poa baba.
Sister, karibu hapa ndo nyumbani bwana.
Asante.
Naona Ibra sasa hivi kakua.
Kakua huyu hatari.
Karibuni sana bwana.
Asante. Odi. Odi.
Karibu dada, usihofu ingia.
Asante.
Karibuni.
Karibu dada, ukae hapo.
Asante. Asante. Asante.
Hapa.
Za siku.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante. Shikamoo shangazi.
Mdogo wangu.
Vipi unajisikiaje?
Naumwa kichwa sana.
Pole.
Asante.
Pole sana.
Asante, kichwa kinanisumbua.
Kimeanza lini?
Na miezi miwili.
Aya. Mimi ndo nimekuja.
Nashukuru.
Tutakuwa pamoja mpaka utakapopata nafuu.
Nashukuru.
Sawa shangazi?
Sawa.
Mungu atakusaidia tu, wala usiwaze. Mmempa maji ya kunywa leo? Hebu usinanyanyuka akachukue maji ya kunywa. Pole shangazi.
Asante.
Pole sana. Sio tunywe kidogo hivi. Kunywa kidogo. Kunywa kidogo. Jitahidi. Jitahidi shangazi. Ukinywa unapata nguvu, jitahidi. Inatosha tu kwa leo. Dawa za jioni kameza. Kameza.
Pia ni shughuli za mgawani.
Hamna shida shangazi.
Biashara imesimama muda mrefu.
Hamna shida shangazi. Nimekuja kwa ajili yako. Wala usijali.
Nashukuru. Nashukuru.
Mama, jikaze usilie. Utapona tu mama yangu, wala usijali.
Sawa mwanangu.
Msilie. Sawa. Yaani mkilia nyinyi, huyu mnamzidisha. Kwa hiyo tulieni, tujue jinsi gani ya kufanya.
Ili mgonjwa tumsaidie huyu apone, sawa? Mmenielewa? Nahisi mmenielewa. Shangazi pole. Mungu atakusaidia tu.
Asante.
Mama, utapona mama.
Mwanangu. Mwanangu. Ona. Mwanangu.
Mama.
Mwanangu Farida. Mwanangu.
Sasa kwa nini nikuache?
Unaweza ukamfuata Husna tena.
Ah, siwezi. Ujue nimepata. Ninavyokupenda.
Eh. Ah, nimepita ndugu yangu hapo. Tutaonana kesho, nimepata dharura kidogo. Ya, kesho. Haya. Haya, haina shida.
Vipi? Nini?
Shangazi basi.
Mamangu utapona.
Najisikia vibaya.
Tulia, tulia.
Mama, tukupe maji.
Joto sijui.
Mama, kwani unajisikiaje?
Farida mwanangu. Husna.
Tulieni, msilie. Kwa nini hamnielewi?
Mama, utapona mama.
Naomba unielewe. Usilie, huyu ni mgonjwa bado. Kwa nini? Shangazi, vipi?
Mama.
Vipi? Nini?
Unafanya nini nyumbani kwangu? Unafanya nini nyumbani kwangu? Umefuata nini wewe nani? Wewe nani? Wewe una
Bro, basi.
Kaa chini.
Blandina.
Yatemage ditali yangoyekeligwe. Ingile kumuhulo yatemage ditali yangoyekeligwe. Ingile kumuhulo yatemage ditali yangoyekeligwe. Ingile kumuhulo yatemage ditali yangoyekeligwe. Kuja hapa. Ndimo.
No, utaki. Utaki hata nikushike yani, si ndio?
Sio hivyo.
Eh.
Hebu nisikilize, hebu niachie kwanza. Ulikuwa unataka kufanyia hao wajinga?
Unataka kunibaka?
Ha?
Ha, nini? Nyinyi mnataka kunibaka?
Ulikuwa unataka kumbaka mke wangu? Kaa kimya.
Photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Hey, photographer, photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Stress na mawazo vikazidi, nikaona ninywe pombe, na vile sina pesa imebidi mtaa wa nyuma jichanganye. Na leo hadi nazima sijelewi, babangu nimeshamkosea, malengo ya maisha nishafeli, jeuri yangu inanikomoa. Ah, Baba nisamehe, Husna nisamehe, dada yangu nisamehe.